Jana tarehe ya 31 ya mwezi wa 8 ndiyo siku ambayo dirisha la usajili lilikuwa linafungwa kwa hapa Tanzania nafikiri. Na jaribu pia kuweza kufuatilia huko kwa wenzetu ikoje, lakini kwetu tayari dirisha limeshakwisha kuweza kufungwa rasmi. Walioingia ndio hao wameingia, lakini waliotoka ndio wale ambao wametoka ama walioenda wameenda zao. Sasa mchezaji mwingine wa Yanga dakika za usiku kabisa ama siku ya mwisho kabisa ya usajili, wenyewe wanasemaga huu usajili ndo unakuaga usajili bab kubwa, amemwaga wino wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya AS Vita ya pale nchini Congo. Sasa unaweza kuona jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Wakati kina Tuisila Kisinda walikuja Tanzania, lakini wamepishana na mchezaji mwingine ambaye ametoka kwenye klabu hiyo na yeye amekwenda klabu ambayo wao wametokea ama wao ambako walikuwepo, na pia ameweza kusema kwamba amekamilisha ama amekuwa mchezaji wa klabu ya AS Vita ya pale nchini Congo. Karibu sana nikufahamishe taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazo hapa, zipo nyingi sana na nitakufahamisha kadri ambavyo muda unavyozidi kuweza kwenda, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na zote zile zitakazokuwa zikichapishwa zitakuwa zinakufikia kwa urahisi zaidi. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, na nikwambie kwamba hapa ndo nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za michezo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, pia huko unaweza kuweza kutu follow. Nayo taarifa kuhusiana na aliyewahi kuwa mchezaji wa Yanga, sasa niseme hivyo kwa hivi sasa kwa sababu si mchezaji tena wa klabu hiyo ya Jangwani, na dakika za usiku ama siku ya mwisho ambayo ilikuwa ni jana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwenye dirisha la usajili, nyota huyo yeye niseme kwamba amefanikiwa kuweza kujiunga na klabu ya AS Vita ya pale nchini Congo. Aliyewahi kuwa nahodha wa klabu ya soka ya Yanga Papi Kabamba Shishimbi, ambaye ameonekana pichani akiwa na mabosi wa AS Vita ya pale nchini Congo, na picha hizo ambazo zimeendelea kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeashiria kwamba mchezaji huyo Papi Kabamba Shishimbi amefanikiwa kuweza kujiunga na klabu hiyo ya AS Vita ya pale nchini Congo. Amethibitisha pia Papi Kabamba Shishimbi kupitia kwenye ukurasa wake rasmi kabisa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ambao Shishimbi alichapisha picha tofauti tofauti pamoja na videos katika ukurasa wake huo wa mtandao wa Instagram. Lakini picha ya kwanza kabisa alionekana akiwa na Ibenge Florent, namzungumzia ambaye ni kocha wa AS Vita. Alionekana pichani yeye pamoja na Papi Kabamba Shishimbi, na hakuandika chochote Shishimbi, na baadaye alikuja akaposti tena ama akaweka tena posti nyingine ambayo alionekana akiwa amevaa jezi ya klabu hiyo ya AS Vita ya nchini Congo na kuiandikia ujumbe ama akaandika na ujumbe ambao ulisindikiza picha hiyo ama aliusindikiza pamoja na picha hiyo ambayo aliandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini itajaribu kuweza kuitafasiri kwa lugha ya Kiswahili kwa jinsi ambavyo aliandika Papi Kabamba Shishimbi. Leo anasema nimekuwa na bahati katika vidole vya miguu yangu na vidole pamoja na macho vilivuka. Anasema kwamba ninahitaji sana unizingatie mimi. Nadhani Naweza kuwa nitafanya kazi. Ndivyo ambavyo ameandika Papy Kabamba Tshishimbi. Today I need lots of luck, fingers and legs and eyes crossed. I really need to you concentrate for me. I think it may be working. Ndivyo ambavyo ameandika Papy Kabamba Tshishimbi. Sasa ujumbe huu ambao Tshishimbi ameuandika umetoa tafasiri ya kwamba nyota huyo amejiunga huenda na klabu hii ya AS Vita ya pale nchini Kongo, na wengi wameonyesha kuweza kumpongeza ama kuweza kumpa hongera sana Tshishimbi baada ya yeye kuweza kujiunga na club hiyo. Na kumbuke Tshishimbi kilichomfanya kuweza kuondoka ndani ya Yanga ilikuwa ni ishu ya mkataba ama swala la yeye na mkataba dhidi ya klabu yake ya zamani, aizungumzia Yanga ambao walishindwa kuweza kufikiana naye makubaliano kwa kile ambacho alikuwa akikitaka ama kwenye masharti ya mkataba wake jinsi ambavyo alikuwa anataka, lakini ikashindikana. Kwa hiyo Yanga akaona kwamba isiwe kwamba kung'ang'aniana ama kuendelea kumshikilia mtu, wakatangaza rasmi kwamba wameachana na Papy Kabamba Tshishimbi. Na leo ndio hivyo, ama picha ambazo zinasambaa, Papy Kabamba Tshishimbi anaonekana akiwa amevalia jezi ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Kwa hiyo amepishana kina Tuisila Kisinda ambao wao wameenda Yanga, yeye ameondoka Yanga na kwenda kuweza kutafuta maisha ama ameenda kuendelea na maisha mengine kwao ama nchini Kongo. Na alisema wakati anaondoka kwamba akishafika Kongo, alikuwa anasema kwamba anahitaji kupumzika kidogo, na atakapokuwa amepumzika basi watu wataona ama atasema kwamba ni wapi atakuwepo ama ni kipi ambacho atakifanya. Lakini rasmi Papy Kabamba Tshishimbi amekwenda klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu nyingine mbalimbali kwa urahisi zaidi.
Wape salamu.